Kitabu chako kurasa za fungwa, naona ndo hitimisho, kilichobaki ni mema kuomba. Inauma, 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 inauma. Sambona hukutuambia kauna kwenda mapema, sambona hujatuaga wewe, sambona hukutuambia kauna kwenda tusemezane, sambona hujasema wewe ulitufunza mema, tulikufunza mema, tulifunzana. Wewe ulitupenda tukakupenda wewe. Salama pumzika salama, njia yetu moja, mpumzike uendako. Ndugu zako wanahuzunika sana, umetuacha na majonzi Mino.
Pia huko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu.
Sikilizeni historia fupi ya Mika John Munga kuzaliwa. Mika John Munga alizaliwa mnamo tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 1993 katika kijiji cha Ngaelezi, akiwa mtoto wa tano katika familia ya mzee John Gabriel Munga. Yeye ni mtoto wa sita. Elimu. Mika John Munga alipata elimu ya msingi shule ya Ngaelezi kuanzia mwaka 2001, alihitimu 2008. Alipohitimu hakufanikiwa kuendelea na masomo. Alipohitimu alifanikiwa kuendelea na masomo ya sekondari katika shule ya Andali mwaka 2009 mpaka 2012, ambapo hakufanikiwa kuendelea na elimu ya juu. Ndoa. Mika John Munga alioa mke wake mwaka 2014 katika familia ya Yohana Jairos Ngomoka aitwaye Stella na kubahatika kupata watoto wawili wote wa kike. Ndoa yao haikudumu kwani walitengana. Baada ya kutengana, Mika alienda Dar es Salaam kuendelea na maisha. Alipata mwenza wake anayeitwa Maileti ambaye alikuwa anaishi naye pamoja mpaka sasa. Kifo. Mika John Munga alikuwa mzima wa afya hadi ilipo Mika John Munga alikuwa mzima wa afya hadi asubuhi ya tarehe 26 mwezi wa 12 2025, ambapo Mika aligongwa na gari akiwa anaendesha pikipiki. Aligongwa na gari akiwa anaendesha pikipiki Bunju Mabwepande jijini Dar es Salaam. Baada ya ajali kutokea, Mika alipelekwa hospitali ya wilaya Mabwepande na kupokelewa kwa ajili ya matibabu. Hali yake iliendelea kuwa mbaya pamoja na dawa. Ilipofika saa 3 asubuhi umauti ulimkuta. Baada ya hapo, taarifa zilitolewa kwa ndugu jamaa na marafiki. Maandalizi yaliendelea na usafiri kusafirisha mwili nyumbani. Usafiri wa kusafirisha mwili wa marehemu umetolewa na jeshi la polisi ambao ndio wamemsababishia kifo. Shilingi 1,100,000. Gharama za kukodi gari ndogo kwenda hospitalini kutoka alipopatia pale ajali imetumika 25,000. Mapokezi pale hospitalini wametumia 32,000. Dawa alizozitumia marehemu 60,000. Mochwari kuoshwa mwili wa marehemu imetumika 50,000. Jeneza pamoja na vitu vyote vilivyoko kwenye jeneza, sanda na vinginevyo, imetumika kama 450,000. Usafiri jumla ya gharama zote ni 1,717,000. Ibada samani. Msiba huu umeendeshwa Kikristo. Ibada itaendeshwa na waumini wa kanisa la Anglikana Mathayo Mtakatifu. Marehemu Mika John Munga ameacha mjane mmoja na watoto wawili. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Kila mwenye pumzi aseme amina.
Amina.
Kilichobaki ni mema kuomba.
Ni njia ya kutupeleka alipo nani? Mungu. Sasa kifo gani? Bwana Yesu asifiwe. Juzi tulikuwa na mzunguko wa kuhusu Krismasi. Yesu amezaliwa. Kwa umri wake alitakiwa ndipo aendelee zaidi, lakini Mungu amemuita sasa kwa njia hiyo.
Wengine wanaendelea kuwa na miaka mingi sana, lakini bado wanasumbuka. Hata kanisa hataki, awe baba awe mama, hataki kanisani, hataki kusikiliza. Hata hivi ninapozungumza wengine wameshachoka tayari. Hatutachoka, tutaeleza ukweli wa Mungu kwa sababu tunajua tutaondoka hapa duniani, sio kwetu ovyo ovyo. Anahitaji wote watu wake wafike mikononi mwake Mungu. Njoo kwa Yesu. Siku moja nilikuwa nahubiri maeneo mengine, wakasema kwamba mchungaji, tayari bwana, unafikiri kwenye msiba huwa anaokoka? Wewe maliza tu hotuba fupi basi inaisha. Mungu anasikia kwamba wewe umeshatubu dhambi zako mbele ya msiba, mbele ya maisha yote, na pale unaposikia neno la Mungu unazaliwa upya, unampendeza Mungu, maisha yanaendelea na Mungu, na watu wengine wanashuhudia kwamba naam, amekata shauri. Kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Sasa mwili wa duniani usikucheleweshe kupoteza sifa ya mwili wa mbinguni. Paulo anaeleza habari za kwamba miili hii ina mwisho. Mwili wa kijana wetu umefika mwisho. Imekuwa sababu ya mimi na wewe tujifunze pamoja. Kama wewe una mwili kama mpendwa wetu, kama mimi nilivyo na mwili kama wa mpendwa wangu, lakini mwili huu ni wa muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Sizungumzii habari nyingine, ninazungumzia habari ya kupata uzima wa milele baada ya kuitwa katika mwili huu. Na ili tupate uzima wa milele lazima tupokee neno la Mungu na kutimiza vigezo vyote vinavyohitajika mbinguni. Lakini kuwa na nafasi ya kumwomba Mungu mahitaji ya mwilini na rohoni, uwe na nguvu hiyo. Tulikuwa tunajifunza juzi kwamba wote wanaompokea Yesu Kristo anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale ambao wanaendelea kuliamini jina lake Mungu na uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kutafuta haya yote mimi sikatai, lakini uyatafute katika Mungu. Mungu awe nafasi ya kwanza ya kumtafuta yeye na kumshirikisha mipango yako. Sasa watu wamechoka ibada. Kweli si kweli? Watu wanachoka kumtolea Mungu sadaka. Kweli si kweli? Mnavutwa na mwili wa duniani, na mwili wa duniani nao ni una fahari zake. Ukienda kwa mganga wa kienyeji anakutoza tu faini ambayo wewe unafikiri sadaka ni kubwa sana kuliko ya mganga wa kienyeji. Sasa kwa kuwa ndiko unakopenda unakwenda kufa. Njoo kwa Yesu. Msaada katika msiba huu, hebu fikiri katika utulivu ulio nao, mchague Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaya lumbwe kebono cha hulichizaga kondiado. Saa fikira kuhulichizaga ni Mungu. Wantu chikubumuka kila siku, kila siku, kila zono ukwela. Somanyire abe ane choyokanile. Chilejeho cha chino cha muona Yesu. Hono ulene sache kiwanganira ase walimu wa kanisa chisina wiyanganire. China chilejeho cha kulonga lugano ziluswano na anaweza unekisa bitira huno huyuli mulongo na malado. Hono sache chiwanganire basi nilikuko. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa ajili ya utulivu huu. Naamini neno la Mungu litakuwa limesha kuonyesha wapi pana mapungufu katika msingi wa imani yako na nini cha kufanya leo, kwa sababu hapa sio kwetu, tunaondoka. Na tukishaingia kwenye msiba wa aina yoyote, tukifa huku tukiwa na mapenzi ya Mungu, tuna heri kufa. Na wengi wanaokufa katika vifo vya kulala katika ardhi, baada ya kufufuka wengine watapata aibu. Sasa kwenye aibu isiwe wewe mwenye imani ya kumjua kwamba Mungu yupo na alimleta Yesu Kristo kwa ajili ya wokovu. Wapotee wale wengine ambao hawajajua hayo. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya utulivu huu na kwa sababu uliandaa kipindi hiki, tumejifunza vya kutosha. Paulo anashuhudia ya kwamba ipo miili ya mbinguni, na maswali wanasema namna hii kwamba watu wanafufuliwaje? Ufufuo upo. Yesu alikuwa hai, akafa, akafufuka, na kwa uwezo ule ule alituachia sisi. Tunapompokea Yesu Kristo, hata tukifa katika imani ya jina lake, ufufuo tunaupata. Na hata wale ambao watakuwa hawajapokea imani wakifa, ufufuo utapatikana, lakini kuna hukumu tofauti. Sasa tuombe Mungu wetu watu hawa walio na imani wakapokea hukumu inayowaelekeza kwenye uzima wako Yesu. Tunaacha haya yote mikononi mwako Mungu, lakini maneno haya yakawe faraja kwa familia kwamba mtoto wao hajapotea, amefika mahali penye maamuzi ambayo Mungu alisema kwamba mwisho wake utakuwa hapa.
Tunachohitaji ukawadumishe katika masuala ya imani, wasihangaike kama watu wengine walivyokuwa wakihangaika hapo zamani, wakinyoa vipara kama mkosi, wakihama. Lakini hawa watumishi wako tunaomba ukawajenge kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwamba mwanadamu yeyote ana siku chache zimejaa tabu na zina mwisho, lakini bado katika nafasi ya imani tuna maendeleo ya maisha na Mungu wetu. Msiba huu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kumtumia mtumishi wake kuleta ujumbe wa kuonyesha miili yetu ya hapa duniani na miili ya kule mbinguni ambayo fahari yake iko tofauti tofauti. Kwa kila mmoja aendelee kutafakari kwamba je, juu ya ule mwili wa kule mbinguni ameuandaaje. Baada ya hapo, niombe tutakuwa tunawaombea familia, watasogea mahali hapa, fundi mitambo atawaleta.
Bwana wangu nitume mimi Bwana. Bwana akae nanyi. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, uliyewaumba watu wote hapa duniani, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Umemuumba mwanadamu kwa mfano wako na kuwa mtawala, umemtawaza juu ya vyote. Umemwekea sheria ya utaratibu wa maisha hapa duniani kama unayefanana naye. Lakini baada ya anguko tukakutana na kifo. Hata hivyo bado Mungu ulitupenda pamoja na maumivu ya makosa tuliyokuwa nayo, ukatuhuisha kwa kumleta Yesu Kristo, limbuko jipya la maisha mapya katika imani. Asante kwa ajili ya kutukomboa. Hata hivyo bado hatuoni maumivu ya kifo kwa sababu tumekombolewa. Mwili utabaki, roho zetu zitakuja kwako. Huo ndio utaratibu wako Mungu. Na Paulo anasema sharti tu uharibikao uvae kutokuharibika. Ninawaleta ndugu zangu familia ya Munga ambao Mungu hawakujua na sisi sote hatukujua, hata Yemika inawezekana hakujua, lakini umemuita na kumpumzisha katika njia ambayo Bwana wewe ulikuwa unaijua. Unazijua njia zetu na namna gani tutakavyoondoka, na ndio maana neno linatutayarisha. Simama na watumishi wako wa familia hii ya Munga, kwa upande wa kwa baba, kwa upande wa kwa mama. Mika alikuwa kama mmoja wa familia, sasa umemuita. Wataishi bila Mika, simama nao, watoto wake Mika na hata yule mama mjane, mama mzazi, kaka zake, wadogo zake na familia yote, baba zake wadogo na wengine mama zake. Naomba Roho Mtakatifu watangulie na wafunika katika kipindi hiki kizito cha majonzi, wakakutazame wewe Yesu. Zipo sauti nyingi hapa duniani za wanadamu, yapo maneno mengi, wabaki na neno, wasibaki na maneno. Neema yako ikawahudumie katika milango yao yote, waingiapo na watokapo, na waacha mikononi mwako Mungu. Waanze ukurasa mpya wa maisha Bwana Yesu, wakikutegemea kwamba Mika yuko salama mikononi mwako katika imani. Na waamini kabisa ipo siku watatangulia na wenyewe watakuja. Tutaonana katika ule mkutano mkubwa sana ambao wakati mwingine hautabiriki. Wakati Yesu kasema, ukitubagua kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Bwana Yesu, nawaleta mikononi mwako, watangulie kwa mengi, msiba ni mzito, neema yako ikawabebe katika mipango mbalimbali na kwenda kinyume na kila roho za yule adui mwovu anayeweza kuleta mawazo na fikra na hata kufikiria na sauti nyingi ambazo shetani anazianzisha. Tukubakize wewe Mungu katika maisha yetu. Kaa nao mama mzazi, kaka yake Robert na wenzake, wadogo zake, dada yake na wote Mungu katika familia hii, baba zao wadogo, Bwana Yesu ukawatamia. Uwe pamoja nao katika kila jambo na kila neno, wakuone Yesu ni muweza. Kaa nao, kaa na mkutano, kaa nao katika mengi ambayo Bwana Yesu watakwenda kuyaomba kwako. Naomba haya na kiamini kabisa Mungu utawaacha.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amina.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Basi wanapokwenda kukaa, tuwaombe wazee wa kanisa watakuwa wanakusanya sadaka katika utulivu huu.
Haki wa kujaribu Mungu wa mbinguni, kama utafungua madirisha na kuwajazia baraka hata ziwepo. Tazama sasa kila mmoja ambao alinyosha mkono kuleta sadaka kwake, Mungu wa mbingu na nchi ukamfungulie milango, aone baraka zako, aone afya, aone ulinzi, kila mipango anayefanya ukaweze kuifungua, akaone inafunguka. Asante Mungu, kupitia sadaka ya watumishi wako ukawabariki wanapoingia, ukawabariki wanapotoka. Tuwasogeze ndani ya madhabahu yako kupitia jina la Yesu. Mkutano wote useme ameni.
Amen.
Asante.
Sasa tutakuwa tunaubeba mwili kuelekea makaburini, japo hapa tunaulizana swala la kuaga kama alipo au halipo, au kutoa heshima za mwisho ili kuelekea makaburini. Tuombe tupate majibu haraka haraka, tukuuliza hilo. Familia,
Asalamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Haisam. Mimi ni rafiki yangu sana, tunafanya naye kazi. Ukiachana na kazi ambayo anafanya yeye, nipo naye kwenye sanaa. Pia tuna machache ya kuongea mbele yenu. Sisi kabla ya yote tumejiarrange kutoka kule Dar es Salaam mpaka kuja huku. Pia tumezungumza kama msanii mwenzetu, kuna baadhi ya kiasi cha mchango ambacho tutakachokitoa sisi kama wasanii. Nadhani bado upo kwenye mkusanyiko, bado watu wanakusanya. Kwa hiyo nadhani ndani ya muda mchache tunaweza kuonana na wafiwa, nadhani mama au watoto, kwa sababu huyu ndugu yangu pindi anandii, nadhani tarehe 25 nilikuwa naye, nimekaa naye sana pale ofisini kwetu, tumeongelea mambo mengi sana, kanionyesha picha watoto wake, tulikuwa tunataniana naye sana, anasema wewe mdogo bana, mimi mkubwa, simami na watoto hapa, sijui nini na nini, tunataniana tu. Yani imetokea kama surprise sana kwangu. Mimi napigiwa simu saa 2, yani siamini, sababu nilitoka tu, yani akili hata iko sawa mpaka kufika pale hospitali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenigusa sana na kimeniuma, na mimi kama director ndo kiongozi wa sanaa, tumeshatoa taarifa pia, tukajiorganize kuanzia asubuhi ile siku ya tarehe 26 mpaka leo hii tumetoka huko tumekuja hapa. Kwa hiyo ninapenda sana kutoa ahadi kama nitaonana na mzazi wa Michael ambaye si kwa jina nafahamu jina la Mino la sanaa, au mke wake, ili tuweze kumfikishia sadaka. Sijajua tutaifikishaje, lakini naweza nikachukua namba yake, kama ikishakamilika tuweze tukamtumia kutokana na michango itakayotolewa. Asanteni sana.
asante. Kwa maana nyingine hapo huyu kijana anatutambulisha kwamba huyu ndugu yetu pia alishakuwa msanii. Kwa wale ambao mnaangalia, pengine ungesema kidogo hapo mnatoa sanaa ya namna gani ili watu wajue.
Asante. Okay, si ni waigizaji wa Bongo Movie ambao ni maigizo, na mpaka sasa hivi tuna chaneli yetu ambayo inaitwa HATY Media, ambayo channel ukitaka kuiandika usiandike Hati ya Moyo, ni HATY Media mwisho. Na pia filamu ambayo alicheza au tumecheza naye filamu nyingi sana. Tumeanza na filamu ya Utumbo Ndizi, tukafuata filamu ya Mapenzi Sia, tukafuata filamu ya End of Pain ambayo ndo mpaka sasa hivi tulikuwa tunaenda naye. Na kwenye hiyo movie nimecheza ni rafiki yangu huyo hapa movie yote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi story yetu itakuwa imekufa pale. Hatutajua tu
Naona ndo hitimisho, kilichobaki ni mema kuomba.
Haya,
Inauma, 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 inauma.
asante kwa ajili ya neno hilo ambalo kijana mwenzake walikuwa wanafanya kazi moja kule Dar es Salaam. Basi na wengine mnaoenda kufuatilia kama alivyosema, mtaenda kumuona na kumkumbuka ndugu yetu Mika. Basi baada ya hapo niombe vijana wenye nguvu kabla ya kwenda makaburini, watakuwa jirani hapa. Watu wote tutakuwa tunapita hapa kutoa heshima zetu za mwisho, kumwaga mtumishi wa Mungu Mika ambaye amelala. Kwa hiyo tuombe fundi mitambo atakuwa anapiga nyimbo za maombolezo.
Sisi tunapita hapa tunaelekea makaburini. Wataanza wa mama, mwisho wa baba, na vijana wenye nguvu watakuwa ndio wa mwisho kwa ajili ya kubeba mwili.